Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na TEAM ZARI pamoja na Wolper vile vile na mpenzi wake, lakini na Hamisa Mobetto, kwa sababu tunafahamu TEAM ZARI wenyewe kazi yao hata kama anamuongelea mtu mwingine lazima ahusishwe na Hamisa Mobetto. Tanasha kidogo kuna vitu ambavyo huwa hawamuweki, lakini kwenye masuala mengine yote yanayohusiana na mambo ya mahusiano, mtu ambaye ameachwa, mtu ambaye anateseka, mtu anafanya nini, huwa ni Hamisa Mobetto. Wenyewe washamchagua ndo mtu ambaye wanakuwa wanamrushia maneno, vijembe, vitu kama vile. Lakini sio mbaya kwa sababu Hamisa anaendelea na maisha yake. TEAM ZARI wenyewe wakimuongea, wao pia Zari anaenda kuongea kule na Mange Kimambi, wakina Hamisa, wakina Karima Story wanamuongea Zari the Boss Lady. Kama nimetoka kuletea habari, wanasema nani mwenye shape na mwenye akili ya maisha ambaye anawakalisha wenzake kati ya Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Naona watu wengi wameweza kumsifia Hamisa na Tanasha Donna Oketch kwenye page ya Karima Story. Sasa imefika zamu ya hawa TEAM ZARI na wao kuja kumposti. Baadhi wao wamekuja kuchukua ile video ambayo ni ya mwanadada Wolper akiwa na Rich Mitindo wakiwa kwenye hoteli wanapigiwa mziki na washikaji hapa, mpiga gitaa na wanaimba washikaji hapa. Kiukweli ina sound sana. Sasa Karima Story, hawa TEAM ZARI wenyewe Zari Nation amekuja kuchukua hiyo video. Hebu kwanza tuangalie hiyo video alafu tuje tuone aliandika nini baada ya kuwa ameposti.
I am dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, whispering to our favorite song. And you said you looked a mess. I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. Wow.
Karibu toka kuangalia hiyo video. Hawa TEAM ZARI na nakuwa nachanganya sana, nakuwa nataka kuongea Karima Story lakini ni TEAM ZARI. Wao kusema kwamba sisi tunauvizia picha za mabwana, bwana yetu akiwa amelala baada ya shughuli, tuna comment wapi jamani? Sema love is a beautiful thing. Sema kwamba sisi ambao tunavizia picha za bwana akiwa amelala, tunachukua au tunapiga picha, tuna comments wapi? Kwa maana yake ni Hamisa Mobetto wanadai kwamba ni kipindi kuna ana date na Mondi, alikuwa anatamani apige naye picha, lakini anakuwa anavizia Diamond ameshasinzia. Baada ya kumaliza kitendo kile anapiga picha alafu ndo anakaa nayo, kwa sababu hakuna picha wala hakuna sehemu yoyote ambayo kuna picha utakuta Diamond yuko na Hamisa Mobetto. Picha kama picha za kupiga, tofauti na zile videos ya Salome pamoja na zile videos ambazo anaonekana yupo kwenye gari, alikuwa wanaenda, sio walikuwa ni wanaenda hospitali, sio walikuwa wanaenda wapi, wakiwa na mtoto wao. Hizo ndo video ambazo huwa zinaonekana sana mitandaoni, lakini picha kama picha ya Diamond kupiga na mpenzi wake ambaye ni Hamisa Mobetto haijawahi tokea. Kama tunavyoona picha za kina Tanasha na Mondi, kina Wema na Mondi, kina Zari na Mondi na wengine ambao sio kupiga naye picha, lakini Hamisa Mobetto yeye hajabahatika kupiga picha na Diamond ya kimahaba. Sasa TEAM ZARI wanasema kwamba sisi tunauvizia picha za mabwana bwana kalala baada ya shughuli, tuna comment wapi jamani? Akasema kwamba love is a beautiful thing. Baada ya kusema hivyo, naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa TEAM ZARI, kwa sababu wenyewe ndo kazi yao kumuongelea Hamisa Mobetto, wanamchukia sana huyo mtoto wa watu jamani. Siku moja moja unampumzisha basi, mnamwacha naye ana enjoy maisha. Kila siku mnakakaba kwa watoto kwa watu, kanaishi bila amani, sio vizuri, haipendezi kabisa. Wala mimi sipendi hivyo. Unajua mimi napenda Watanzania wote tuwe na furaha, kwa sababu unapo comment kwa mwenzako hivyo, uamini amini kabisa unamkosesha furaha. Kwa hiyo jitahidi basi usiwe chanzo cha mwenzako kukosa furaha. Tuishi kwa upendo jamani, sio poa wala haipendezi wala haina faida yote kumwongelea mwenzako kwa mabaya. Kwa sababu kwa mfano kama Hamisa sasa hivi ameshaacha, hata kama kuna vitu alikuwa anavifanya kipindi kile, kipindi cha nyuma, sidhani kama sasa hivi ni mtu wa hivyo. Watu wanakuwa wanaishi na historia. Historia wanasemaga haipigi makofi. Yale matendo aliyofanya kule mwanzo yaishaga pita. Kwa hiyo sasa hivi ana maisha mengine kabisa, inabidi sometime tunaishi kwa kupendana tu, tunaachana hayo mambo, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Wewe akaja kusema kwamba ila mama yangu mchokozi wewe ka haya bana, sema kwamba tunaongwa reality. Anasema kwamba is she in a competition Oh my just ranging behind cause surprise are too much. Eh? Anasema kwamba is she in a competition? Oh, I'm just ranging behind cause surprise are too much. Sijui na maana gani huyo akaandika. Anasema kwamba haki mapenzi wewe ni raha sana ukimpata mtu ambaye unaendana naye na unampenda kwa dhati. Wanasema kwamba tuna comment hapa hapa sisi ambao hatuna mabwana. Wanasema kwamba Mungu awasimamie. Ukipata mwanaume anayekukubali kuwa naye live, ni kumshukuru Mungu sana. Sio unasubiri mtoto wa mama mkwe kalala na wewe unamuotea unapigania picha. Hawa wanapendana kiukweli. Kwa unaona kwamba Hamisa alikuwa anasubiri mtoto wa watu kalala, Diamond na anapiga naye picha, lakini akiwa live Diamond anamzuia usipige picha, usitaki nichukue video, usitaki nifanye nini, vitu kama vile. Nakwambia ukipata mwanaume ambaye anakupenda live, wala hakufichi, anakuheshimu, anakuweka sehemu yoyote, basi ni jambo la kushukuru Mungu sana, sio wale ambao wanakuwa wanafichwa fichwa. TEAM ZARI anasema kwamba anafichwa kama vidonge vya ARV. Jamani, watu waga na mambo. Wanasema kwamba kule mtaa wa pili tunaenda comments, sisi tuna enjoy kabisa na mahusiano ya watu. Wanasema kwamba wameenjoy wenyewe jamani, mapenzi ni raha sana, love is a beautiful thing katika dunia. Mapenzi ni raha sana, hasa umpate mtu ambaye unaendana naye, kwa sababu mapenzi ni matamu hasa unapokuwa na mtu ambaye unaendana naye. Lakini mapenzi pia hayo huwa yanageuka kuwa karaha na kero kwa watu wengi. Pale unapokuja unapenda mtu ambaye sio sahihi kwako, utakuwa ni mtu wa kulia siku zote, utakuwa unajuta. Ndio kuna watu wengine wanafikia na kwambia mimi huwa sitaki kusikia kabisa kuwa kwenye mahusiano, sitaki tena kuwa kwenye mahusiano na mtu yeyote. Ni kwa sababu tu alishakuwa kwenye mahusiano alafu akajikuta mtu aliyekuwa naye alikuwa sio sahihi kwake, kwa hiyo akapitia maumivu ambayo sio ya kuelezeka. Kwa hiyo bana, mapenzi ni mazuri unapopata mtu ambaye ni sahihi kwako, na ni mapenzi ni karana na ni machungu pale unapopata mtu ambaye si sahihi kwako. Yote yanategemeana. Kwa hiyo ni kuomba tu Mwenyezi Mungu akupe mtu ambaye ni sahihi kwako, ili wewe pia uwe miongoni mwa watu ambao wanafurahia mapenzi. Rotimi kwa Vanessa, Vanessa sasa anafurahia penzi mpaka Watanzania wengi wanatamani kuwa kama Rotimi na Vanessa. Vanessa nani Wolper pia na Rich Mitindo sasa hivi ni couple ambao kibongo bongo inafanya vizuri sana mpaka watu wanafikia pointi wanatamani kuwa kama Rich Mitindo na Wolper kwa sababu tu hao wenyewe wamepatana. Mwanaume ana focus kweli, ana lengo la kuwa na mwanamke aweze kufika mbali. Mwanamke pia amesharizika na mwanaume, na kama ni kukutana na wanaume ashakutana nao wengi sana. Kwa hiyo ameamua kuridhika na mwanaume mmoja ambaye watafikishana naye mbali, ndio huyu Rich Mitindo. Huyu hapo mwingine akasema kwamba perfect couple, raha after raha, jamani ni raha after raha. Anasema kwamba tuta comment kwenye connections, wanajifanya wana connections za kimataifa, sisi tunawatazama tu kwa mbali. Anasema kwamba this is so beautiful I say, kiukweli mambo ni moto, mambo ni pambe sana. Hongera kwako Wolper. Anasema kwamba aki mapenzi ni raha kweli I say. Anasema kwamba ila mama yangu wewe hapana, ni mchokozi sana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu hapa kwa TEAM ZARI baada ya kuwa amemposti Wolper na kusema kwamba sisi ambao huwa tunafichwa fichwa, sisi ambao kupiga picha na mpenzi wetu mpaka alale ndio tunapiga, tuna comment wapi? Kwa maana anaonyesha kijembe kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Sijui una maoni gani? Weka comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.